Kanisa la nyumbani, wale watu wanatusikiliza kwa radio na hata kutufuatilia kwa TV na social media zote, tunawakaribisha kwa ibada hapa Moi's Bridge Mount Zion House of Prayer for All Nations. Mungu awabariki sana. Nataka kufundisha kuhusu chachu ya Mafarisayo, Pharisees 11, Matthew 16. Nitasoma. Maandiko inasema hivi: wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwomba awaoneshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akamwambia, jioni ikifika mwasema hali ya anga itakuwa nzuri kwa kuwa mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mnasema leo kutakuwa na dhoruba kwa maana mbingu ni nyekundu tena kumetenda. Enyi wanafiki, mnajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za nyakati hizi hamwezi kuzitambua? Twende mbio mbio. Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawacha akaenda zake. Nao wanafunzi wakaenda hadi ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate. Tuendelee. Verse 6, Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Na hapo ndio tunatoa kichwa cha ujumbe wa leo. Jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Kama Biblia ni yako, piga kijistari hiyo jina chachu ya Mafarisayo. Jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Bwana asifiwe sana. Kama Biblia ni yako, piga kijistari kwa jina jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mpaka verse 12 inasema nini? Ruka verse 12. Twende verse 12. Twende tu. Umefika 12? Umefika 12? Ama nimeenda sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 12 inasema, ndipo walipofahamu hakuambia kujilinda na chachu ya mikate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Ambie mwenzako, aliwaambia wajilinde. Tusome wote kwa pamoja. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mikate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuzungumza mambo machache ninapomalizia ibada ya siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Number 1, maandiko inazungumza ya kwamba huduma ya Yesu ilifuatiliwa na watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona huduma yetu Mount Zion, hakuna watu wanatufuata na hakuna mtu anatuongelea tauni hii. Hakuna kitu tunafanya. Na hata we mwenyewe ukiwa mahali popote hakuna watu wanakuongea na hakuna watu wanakusema chochote, hakuna kitu unafanya. Ishara moja utajua ya kwamba there is something you are doing around ama mahali ambapo pamekuzunguka. Number 1 ni vile kijiji na mji una respond. Number 2, jinsi watu wanakufuata wakikuzungumzia. Kwa huduma ya Yesu, number 1, kulikuwa na watu wanaitwa Masadukayo. Number 2, Mafarisayo. Walikuwa wengi sana wakimfuata. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba wakakuja kuambia Yesu, tuoneshe ishara za nyakati za mwisho. Yesu aliwakemea pale verse 4. Akazungumza akasema ya kwamba a wicked and adulterous generation seeketh after a sign, and there shall no sign be given unto it, but the sign of the prophet Jonah. Yani akasema ya kwamba kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawakemea akasema, mkiona asubuhi kuna mawingu mtasema mvua itanyesha. Mkiona kuna jua imechomoka mtasema kuna kiangazi. Walitaka watafsirie hiyo. And this is the problem today in the church. Leo watu wengi wamekataa kutafuta Mungu, wanataka watafutiwe Mungu na watu. And that's why kumekuwa na roho ya uongo katika kuzunguka watu katika muji na katika kanisa la Kenya siku ya leo. Ninaomba Mungu atukomboe katika hiyo maroho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho, Yesu akaendelea kuongea mambo ya nini? Akaongea mambo ya verse 6. Akasema jilindeni. Bwana asifiwe sana. Akasema ya kwamba kwa Kiingereza, then Jesus said unto them, take heed and beware of the leaven of the Pharisees and of the Sadducees. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Chachu ndio leo tunaita yeast. Kwa njia nyingine ndio tunaita baking powder. Baking powder ukichukua kidogo uweke ndani ya unga. Unapoweka ndani ya unga, itachachisha, itafanya hiyo kitu kichache, itafanya kifure na kiongezeke. Ni kidogo tu kiliwekwa kinafanya ifure na iongezeke mahali pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu akazungumza, akasema kuna watu wanaitwa Mafarisayo, kuna watu wanaitwa Masadukayo. Kwa njia nyingine alikuwa akizungumza kuhusu mambo mawili mahali pale, nitatafsiri. Akasema mjichunge na maneno yao. Sababu gani? Wanaweza kukupatia mambo kidogo tu ya kuharibu maisha yako. Wanaweza kukupatia mambo ya kutoa.
Kutoa makusudi ya Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ni nini Yesu alizungumza? Alisema ya kwamba wajichunge na mambo ambaye Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wakiongea. Ni nini kilikuwa kwa hawa watu? Number one. Jambo la kwanza, Mafarisayo na Masadukayo walikuwa na roho tunaita a religious spirit. Walikuwa na roho ya dini ndani yao. Number two, ukisoma katika Isaya, kuna kitu Yesu alizungumza mahali pale katika Isaya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hivi katika Isaya, akasema ya kwamba Isaya kuna mahali alisema okay, Matthew 23:13, ole wenyu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamwingii wala wanaoingia hamwachi waingie. Kwa njia nyingine, Mafarisayo na Masadukayo walikuwa na doctrine ya uongo. Walikuwa wakitwist Biblia na hawaifanyi vile Mungu anasema. Kuna mahali Yesu amesema nitapata tu, akasema kwamba wananiabudu kwa midomo na mioyo yao iko mbali na mimi kabisa. Sasa akasema jihadhari na hawa watu. Wanaweza kukwambia Yesu ni mzuri, lakini ndani yao Yesu sio mzuri. Hii ndio group ninaongea kwamba anaweza kukuongelesha Biblia lakini haiweki kwa matendo. Sasa hawa ndio watu walifuata Yesu. Nataka kuongea namna number one. Mtu ambaye anaitwa Pharisees number one, waliamini ya kwamba they believed in resurrection. Waliamini ya kwamba kuna ufufuo. Number two, they believed on oral law of Moses. Waliamini sheria ya Musa binafsi, Mafarisayo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Number three, hawa watu walikuwa most influential wakati wa Yesu Kristo. Walikuwa na influence ambayo haikuwa ya kawaida. Walikuwa wengi ni walimu wa sheria. Wameshika vile Musa alisema. Musa alituambia, Musa alituambia. Hawakupatia injili wakati wa Yesu Kristo nafasi ya Yesu kuhubiri injili vizuri. Hao ndio walikuwa wanampinga na kufanya kila kitu ambacho kilikuwa mahali pale. Na jambo la mwisho nataka kusema ya kwamba tunapoongea kuhusu Mafarisayo kuna kitu ambacho kinamaanisha. Bwana asifiwe sana. A Pharisee is a separatist. Kwa njia nyingine, is a person who supports the separation of a particular group of people from a larger body. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ni watu ambao walikuwa wakutenganisha watu. Walikuwa nao ile roho wameshika, walikuwa na msimamo mkali na walikuwa na roho ya kutenganisha watu na ukweli, na walisimamia hiyo ukweli hata kama ilikuwa ni uongo, waliikatalia. Wakatenganisha watu, wakakataa. Wanaweza ingia kwa kanisa ama region fulani ama vitu fulani. Hao walikataa mambo ya Yesu. Wakati wao walikuwa na kikundi ambacho walipinga roho wa Mungu. Yesu alipokuja kuhubiri walimkataa. In fact, hao ndio walikuwa wanamuuliza maswali wakisema, Musa alituambia, Musa alituambia. Yesu anakuja anawaambia, mimi nafanya chenye baba yangu anafanya. Wakakataa kila kitu, hakutaka ufunuo, hata hawakuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Walikataa na wakakataa, walisimamia sheria na wakakatalia sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Napoongea kuhusu Pharisees, is someone who supports separation. Bwana asifiwe sana. From an established group such as a church or a nation. Ni mmoja ambaye huwa ana support kutenganishwa ama kutenganisha watu, aidha kwa kanisa ama kwa muji ama kwa nchi. Anaweza kuwa na msimamo mkali ambaye hataki kujumuika na watu. Nimewahi wakiitwa separates, kwamba sio watu wa kawaida, watu huwa wanakataa vitu. Hawakukubali mambo ya Yesu. Hawakukubali Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna wakati Yesu aliambia, mimi nilikuweko kabla ya Abraham. Wakasema, wewe umezaliwa juzi, tumekuona, unatuambia nini? Hawakuruhusu ukweli wa Roho, hawakutaka mambo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa njia nyingine wanabeba roho ya dini, is a religious spirit. Bwana asifiwe sana. Roho ya dini, tunapoongea kuhusu dini, dini sio kanisa. Dini ni watu ambao wameshika tu sheria, wakakatalia sheria na hawafanyi vile maandiko inazungumza. Wanaweza sema sisi ni wa Mount Zion, na Mount Zion hatuamini kubatizwa kwa maji mengi, hatuamini nini, hatuamini nini. Nimesikia watu wakisema ukienda Israel kuna watu hata mpaka wa leo hawaamini New Testament, wamekatalia Old Testament. Yesu alizungumza katika 2 Timothy 3:3-5, akaongea kuhusu mambo roho ya jini. Akasema ya kwamba a religious spirit always accompanies the Pharisee spirit. Roho ya dini ndio ilifuatana na ikambatana na roho ya Mafarisayo. Akasema 2 Timothy 3:5 ya kwamba utajisomea mahali, andika chini chini, wenye mfano ya utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Yani having a form of godliness but denying the power thereof, from such run away. Timotheo akaambiwa na Paulo ya kwamba kuna watu wanakaa wa kanisa, wanakaa wako kwa nyumba ya Mungu, lakini wanakata nguvu za Mungu, wanakana nguvu za Mungu, hawataki nguvu za Mungu. Nini? Kwa nini leo watu wanapinga miracles? Kwa nini leo watu wanapinga deliverance services? Hawaamini pepo zinaweza toka kwa watu. Kwa nini hii maombi tunaomba hapa mengi watu wanaikataa? Na ni maandiko inazungumza. Yesu aliomba, Yesu aliponya watu, Yesu alifungua watu.
Sasa wanakana nguvu ya uteua. Anaweza kuongelesha kuhusu mambo ya Biblia na yeye mwenyewe haifanyi. In fact, tukisoma Mathayo 23, Yesu anasema Mafarisayo na Masadukayo wameketi kwa kiti cha Musa. Wameketi kwa kiti ni kama Mungu. Wakikalia kiti wakiongea wamemaliza. Anaweza kuambia pombe ni mbaya, ndiyo pombe ni mbaya, na yeye anaikunywa. Anaikunywa vizuri mpaka jioni analewa. Yesu akamwambia chochote watawaambia ni maandiko, nyinyi fuateni, lakini msifuate tabia yao. Msifuate tabia yao. Ni wangapi leo sasa hata saizi pombe za saizi zimechanganywa, hata huwezi jua kama ni soda ama ni bangi. Bangi ya saizi inakuliwa kama bigiji. Unaona mtu anatafuna hivi anatafuna hivi, unafikiria ni bigiji na ni bangi anakula, madawa ya kulevya. Na wako hapo ni wazee wa kanisa, ni wachungaji kama mimi, ni wahubiri kama wewe. Ni wangapi wamekataa utaua? Hata leo ukiambia watu holiness hawaaminiki ni nini? Mtu anafikiria tu ni kuhubiri, ni kuhubiri tu. Sadducees, ukisoma kuhusu Sadducees, Sadducees ndio Masadukayo. Hawa Masadducees, hawa Masadukayo. Number 1, walikuwa wakati wa Kristo walikuwa wengi sana na pia ilikuwa ni dini. Number 2, walikuwa wali resist the truth of the gospel. Number 3, walikuwa na kitu kinaitwa self righteousness, ya kwamba ubinafsi, mimi ni mwaminifu kuliko vitu vingine. Na jambo la tatu, hawakuamini maisha kuna kifo baada, kuna uhai baada ya kifo. Sasa hapa ndio walikuwa wanapigania. In fact hata Paulo alipopelekwa kesi aliwashindia mahali pale. Aliposhikwa akafanyishwa kesi, akasema tunapigania imani. Akasema ya kwamba mimi ninaamini kuna ufufuo. Wasadukayo wakasema hakuna ufufuo, wakaanza kupigania hapo. Paulo akawacha wakipigana wenyewe, alitumia hekima za Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu akatuonya siku za mwisho, akatuambia tujichunge na hawa watu, sababu hii roho, jambo moja inafanya hii roho number 1, jambo moja inafanya namba chachu hiyo number 1, ile kitu inafanya inatoa watu kwa mafundisho ya Mungu, inatoa watu kwa mafundisho ya Mungu. Ni watu wangapi wametolewa kwa roho ya baba yao Solomon? Ni wangapi wamefundishwa mambo ya uongo? Uongo imezunguka kila mahali, haitaki ukweli. Unakutana watu ndio wanajua ya kwamba hii kitu ni ukweli. Maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu ni ukweli. Namba 2, haitaki watu wakae kwa mfano ya Yesu. Hata kama ninahubiri injili ya Yesu Kristo, jambo kubwa ambalo linatakiwa liwe nifanane kama Yesu, nikae kama Yesu, tabia za Yesu zingie ndani yangu. Kile chenye Yesu amekataa kwa maandiko na kwa neno lake tuikatae. Sasa tunapigana usiku na mchana tufanane kama nani? Kama Yesu. Lakini hawa walikataa, wakasema hakuna kitu kama hiyo. Hao ndio walikuwa wanakuja wanashika Yesu na maswali kumpima Yesu. Wanakuja wanaambia Yesu, Musa alisema mtu apigwe mawe. Yesu anakuja anaambia neema imekuja na huruma za Mungu zimeshuka. Kama hujawahi tenda dhambi pigana. Wakienda kuomba, nimaiongea hiyo, wanaomba wakijisifu na vitu ambazo wamefanya, ya kwamba Baba, mimi ninatoa sadaka, ninatoa fungu za kumi, ninajenga sijui nini, nimefanya nini. Yesu anaambia msiombe kama Mafarisayo na Masadukayo. Na mwingine anasema Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu, Mungu nisamehe. Sasa hiyo ndio injili ambayo walikuwa nayo. Ndio Yesu akasema jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Kwa sababu gani? Number one, hawa wali resist the present move of God. Hawakutaka ufunuo wa Mungu. Hawakutaka Yesu ajidhihirishe. Sasa ni Yesu amekuja, ni season yake. Walimpinga kwa kila kitu. Ukisoma katika John 5:19, utajisomea John 5:19, andika chini Yohana 5:19. Yesu akasema, Jesus said, verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing of himself, but what he seeth the Father do. For what things soever he doeth, this also doeth the Son likewise. Akazungumza akasema, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila ile ambalo amemwona Baba analitenda, kwa maana yote atendayo yeye ndio atendayo mwana. Kwa njia nyingine Yesu alisema mimi nafanya chenye Mungu ameniambia. Ninafanya chenye Roho wa Bwana ananiongelesha nifanye. Nimesema ni John 5. Bwana asifiwe sana. John 5:19. Ninafanya chenye Mungu ameniambia. Sasa kwa njia nyingine wakaruhusu Roho Mtakatifu wa Bwana achukue ushukani, lakini hawa walikataa. Waliishi wakisema Musa alituambia, Musa alituambia, Musa alituambia. And that is the problem today. Ndio inaitwa roho ya Mafarisayo, chachu yao. Wakazuilia watu. Walipofuata Yesu wakamzuilia. Walipojaribu kuhubiri injili wakakataa. Alipofanya nini wakawa kizuizi. Sasa hii ni roho ambayo sio nzuri. Ndio Mungu anatuonya, anatuzungumzia, anatuambia jilinde na watu ambao wako na roho ya ufarisayo ndani yao. Jilinde na chachu ya Mafarisayo. Jilinde na huyo ndugu na huyo dada ambaye ndani yake kila wakati hajakubali Roho Mtakatifu, hajakubali uungu ndani yake. Kazi yake ni kuongea kinyume na kuharibu kanisa. Aliambia jilinde na kutoa watu kwa imani. Ukisoma katika 1 Timothy 4 anasema na siku za mwisho roho za udanganyifu zitakuweko. Akakuja akaongea.
Nilikuwa naomba juzi nikaoneshwa manabii wengi wametembea kwa mji, wamejaa wakifundisha watu maneno ya uongo, wakiingiza watu kwa vitu zenye hazistahili. Nikaamka nikaambia Mungu nisaidie. Nami kama nabii natangaza hapa Moi's Bridge, muda wao umeisha. Na hapa Kenya imeisha. Manabii wa uongo tunawasanya na tunatuma moto kwa kambi yao, na tunawafukuza kwa anga ya Moi's Bridge, tunawafukuza kwa anga ya Kenya. Na mahali unatusikiliza na kutazama, tunatangaza by force by fire, wakati wao umeisha. Tunatangaza wakati wao umeisha. Hey my God, tunasema ardhi wakatae, anga iwakatae, muji wakatae, muji wakatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakuja ni roho iliingia ndani yao, kaingia ndani roho ya kisirani, roho mbaya na ishindwe mfululizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema ya kwamba hao waliongea chenye Musa aliwaambia peke yake, walikataa mambo ya wakati huu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema katika Mark 7:13 ya kwamba walishika traditions of men. Ukisomea hapo 1, walishika mafundisho na mapokezi ya wazee. Ndio walikatalia mapokezi ya wazee, mafundisho ya wazee. Wakakataa kuwa flexible kwa Holy Spirit. Yesu alisema namna gani? Akasema ya kwamba akasema namna gani? Akasema huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana, tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Making the word of God non effect. Yani neno la Mungu alifanya haina uzima, non effect. Wakaitekua neno la Mungu. Wakakataa ukweli wa neno la Mungu. Chenye Mungu alizungumza, chenye Yesu alileta, wakakataa kabisa, wakakataa. Sasa ndio walikuwa wanataka namna hiyo. Nimeona mhubiri mwingine juzi akaongea vitu mpaka nikajihurumia, na ameipost kwa simu yake. Akaongea hapo mambo ya dhambi, ni kama ana encourage watu wafanye dhambi. Kwa nini wakati wa Musa kulikuwa na hii, wakati wa New Testament mnakataa hii? Nataka kuambia maandiko inasema ya kwamba Yesu alikuja kuweka torati nguvu. Alisema alikuja kuweka torati nguvu, hakukuja kupangua torati. Sasa leo watu wengi wamecompromise. Kuna wakati Mungu alinizungumzia, akaambia Solomon, sometimes you people, you dilute the word of God to meet your own weaknesses. Tuna dilute neno la Mungu. Ni kama uchukue juice, uchukue kwinja, uongeze maji ndani ndio at least tuetoe sukari ndani. Sasa tunaharibu neno la Mungu, hatutaki jiongelee jinsi inaongelewa, tunatoa vitu ndani. Na ndio watu wameshika neno la Mungu wamejifariji nayo. Sometimes huwa ninasikiza hata ushuhuda za watu, vile wanaomba, vile wanaongea, unaona mtu anajifariji na weakness yake. Mtu anajifariji na shida yake tu, kujifariji mahali hapo. Lakini hawezi jua ya kwamba kuna Roho Bwana ambaye anafanya kazi ndani yetu. Nimekutana na watu wengi wakataka kunipa pesa, wakataka kunipatia vitu ili ni compromise. Lakini nilikataa licha kwamba sikuwa na pesa. Nimekutana hata na vitu vingi hapa Moi's Bridge nikakataa. Nimekutana na milango zingine ambazo zimefunguka, unaona ni kama ni ya Mungu lakini ni ya shetani ndani. Ukiangalia hii ni shetani na macho ya kiroho unaona hii ni shetani, nikakataa. Si ati kwa sababu sitaki vitu zingine. Nilipokuwa naomba ni kwa sababu ya huduma, Mungu aliniongeresha. Na akaniambia, Solomon, don't be a beggar in the altar. Wacha kuombaomba vitu huko. Baba yangu wa kiroho pia aliniambia, sikia nitaona unafanya ibada za kuuzauza vitu kwa madhabahu, tutamalizana na wewe, tutamalizania hapo. Si ati ya kwamba hatutaki pesa, tunaitaka. Si ati ya kwamba hatutaki vitu vingi, tunazitaka. Lakini kuna njia za kupata hizi vitu. Kuna roho zingine ni za aibu kwa ufalme wa Mungu. Na nilikuwa naambia Mungu nisaidie, nisifanye jinsi wengine wanafanya kwa vipindi zetu. Nisiwe mtu wa kufanya uganga uganga hapo na ukarabati ukarabati hapo kwa sababu ninataka pesa kwa sababu ya kipindi. Ambia Mungu nisaidie hii kitu ninakataa. Bwana asifiwe sana. Sasa akasema non effect. What is non effect? To nullify. Wanatoa ukweli ya Mungu, wanaweka vitu zao wenyewe. Ndio Yesu akasema hawa Mafarisayo na Masadukayo mchunge chachu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio aliongea akasema katika Marko 7:6 akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Yaani mioyo yao iko mbali na Yesu. Akawaita wanafiki. Sasa ndio tunaita hypocrisy. Kwa hivyo roho ingine ambayo Mafarisayo na Masadukayo walibeba, chachu ambayo walibeba ni roho ya unafiki. Roho ya unafiki, hypocrisy, ni kusema tuko na wewe na hatuko na wewe. Ni roho ya uongo ndani yake. Sasa ni wangapi tumezungukwa na wanafiki wangapi? Unaona mtu anakuchekea lakini kabisa anaweza kukuchoma kuue. Anaweza kukumaliza. Unafiki haijiandiki hapa. Ni mtu tu anakuja anakuangalia tu, anakuchekea na huku ni jambazi. Anakuchekea na huku anafuata bibi yako. Anakuchekea na huku anafuata bwana yako. Anakuchekea huku na huku amekuuza. Ndio inaitwa hypocrisy, uongo. Haijichorage kwa uso. Ndio Yesu alikuwa na Judas Iscariot mahali pale. Alikuja mahali pale akakuja akamhaga, akamkumbatia, akamshika hivi vizuri sana. Na tayari amemuuza shilingi sijui 30 huko nje. Sasa ndiye akasema roho ambayo ilikuwa kwa Mafarisayo, chachu yao ilikuwa ni unafiki. Unafiki ni roho mbaya sana. Unafiki imeua watu wengi, watu wamesalitiwa. Unafiki.
Unakaa na watu wanakuchekea, lakini wakitoka hapo ibada ya saa 8 ya saa 9 ni yako. Wanataka wakutoe nguo, wakuaibishe. Anataka akufanye ukuwe empty. Anataka akufanye uonekane wewe ni useless. Anaongea vitu ukisikiliza kabisa na anakuja anakuchekea. Unaendelea vizuri eh? Unaendelea vizuri eh? Lakini ile vitu amefanya. Oh, ashukuriwe kuna Mungu mbinguni. Nasema ashukuriwe kuna Mungu mbinguni. Nasema ashukuriwe kuna Mungu mbinguni. Nasema tena ashukuriwe kuna Mungu mbinguni. Wale walitaka ukufe, wengi wakuue, Mungu alikuhifadhi. Ninaongea tena kama nabii mahali hapa ya kwamba waliotaka ukufe Mungu alikuhifadhi. Hamani alipochimba akaweka kile kichuma ya kuua Mordekai, ilikuwa ni kwa sababu yake binafsi. Sasa wanaweza faulu kukuuza kwa watu, lakini end result ya roho ya unafiki ni kifo. Nimwambia hapa kama nabii, ni kifo. Either you die physical and you die spiritually. Huyu mwenye aliuza Yesu anaitwa Judas Iskarioti. Alipokuwa mahali pale akauza Yesu. Alafu alipokimbia akapewa pesa, hata hakufanyia chochote. Alienda akapanda juu ya miti akajiua akajimaliza. Sasa roho ya unafiki, watu wengi wanafikiria nimefaulu kutoa mtu fulani mahali fulani, nimefaulu kukuharibia jina. But umejiweka kamba, unatembeaga na kamba yako kwa shingo. Unangoja tu mahali itahang. Absalom alikuwa na hiyo roho. Amesimama kwa malango ya baba yake, alikuwa mfalme. Anakuja, watu wanakuja mahali pale, anaambia kama mimi ningekuwa baba yako ningefanya. Kama mimi ningekuwa baba yako ningefanya. Kama mimi ningekuwa baba yako ningefanya. Akapata wakora na majambazi ambao walimsupport. Baada ya kumsupport wakakimbishana hapo. Mwisho maandiko inasema kichwa chake kilishikwa juu ya miti. Roho ya hypocrisy. Akirudi jioni kwa baba yake anamchekea baba yake mzazi. Sasa ni wangapi wamefanyia hivyo wachungaji wao? Ni wangapi wamefanyia hivyo mandugu zao na madada zao? Unacheka na wao lakini unajua huyu mali nitampata huyu. Mali nitampata huyu. Ndio roho ambaye Yesu akasema jichunge na hii chachu ya hawa watu. Kwa sababu fulani wanaita Yesu. Wanamuita Yesu, Yesu. Unaona hata wanalia wakiomba. Wanainua mikono unaona wanalia, lakini ndani mioyo hakuna, ni kwa mdomo. Mdomo tu, mdomo. Niko mama aliniambia, "Pastor, mimi nimeoleka, lakini sijaipatia bwana yangu roho yake, roho yangu sijampatia roho yangu." Nikamuuliza, kwa nini hujapatiana roho yako? Akaniambia ni ile mambo nimefanyiwa, vile nimeumizwa, nimemwachia mwili lakini roho sijampatia, yangu sijampatia. Mwili unaweza patia mtu yoyote. Mdomo yako unaweza patia mtu yoyote, but Mungu anahitaji moyo wako. Ndiye akasema ya kwamba hawa watu wananiomba. Akasema akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kwa njia nyingine hypocrites, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Sasa ukifika hapo unasema Yesu, ukiangalia Yesu, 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 lakini huku ndani, ambia mwenzako huku ndani ndio utajua haujui. Akasema jihadhari na hawa watu. Sasa leo watu wengi hapa Moi's na hapa kwetu kwa kanisa wameshikwa na tuvitu tudogo tudogo. Kuna wakati tulikuwa tunaenda kutega samaki huko kwa mtoni huko hivi. Kuna kamdudu kengine sijui kanaitwa nini, kanaitwa earthworm. Kwa Kiswahili sijui kanaitwa nini. Kanaitwa nini? Ma? Wewe ita jina yako hiyo. Tunaweka hivi kwa maji, kwa ndoani. Tunafanya hivi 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 kwa maji, samaki inakula, unafanya hivi unaishika. Sasa leo watu wametegwa na material things. Unanunuliwa soda unakuwa mwenda wazimu, mkate unakuwa kipofu, maziwa peke yake kwisha. Unajipata umeropoka, unashikwa, umeuzwa. Vita za hii kanisa sio kubwa. Nawaambia vita yetu, huduma yetu ya Mount Zion, in fact haina vita. Sijui kama umesikia hiyo. Hatuna vita. Ile vita imeharibu hii kanisa ni vita ya sisi watu wa ndani. Tumekataa kutoa vita hapa ndani tupigane nje. Sasa we mwenyewe ndio unajikula kwa kanisa yako. We mwenyewe ndio unajimaliza kwa kanisa yako. Unakuja kwa nyumba ya Mungu, unacheka, tunaomba, tunafunga, tunafungua, tunafanya nini? Ukitoka hapo uko kwa hao watu huko tu. Alisema watoroke hao watu. Hawa watu watoroke, aliambia Paulo hivi, watoroke. Unaenda unakaa na wao, ndio unaanza kutoa siri za kanisa huko ndani. Ndio unaanza kupiga mtumishi wako, pastor wako. Unapiga, unapiga, Sunday unakuja ninakupaka mafuta hapa, ninakupea hapa divai. Hata ikuumizi, hata usikie aibu. Unakuja huko unatukanana, unakuja mahali hapa unafanya vitu zingine. Hapa hatuna vita, Moi's Bridge hapa hatuna vita. Nawaambia hapa hakuna vita. Vita ni wewe utoke ya ndani ndio mbaya.
Sasa hii vita ingekuwa rahisi ilisha kama ungekubali kuwa na umoja. Roho Bwana analia hapa kiburi. Watu wamekataa kunyenyekea, watu wamekataa kutii, watu wamekataa kuheshimu mafuta, watu wamekataa kuheshimu mamlaka. Tulitangaza fasting hapa, watu wengi walikula, wakakunywa, wakakula. Tulipofungua maombi niliona wakitoroka, wataki chakula ya pamoja. Torokaga hapo ukiona mamlango wanapita huku sababu hawakufunga. Hawajui nguvu ya umoja, na tulimsoma hapa maandiko, wakakula wakakunywa pamoja, wakakula wakakunywa pamoja. Sasa wewe baba yako anakuita umupiganie tauni hii, na wewe unaenda kupigana huko, sijui ni vitu gani hii. Alafu anajifariji. Hii maombi mengi, maombi mengi. Sasa nimetangaza ingine. Yesu alikaa kwa milima usiku. Ni Biblia gani unasomaga wewe? Alikaa kwa milima usiku. Anaomba mpaka asubuhi, anakutana na watu huko hivi. Walienda kwa kichaka, akaambia wanafunzi pepo zingine hazitoki hivi mpaka ufunge. Elijah walifunga. Kanisa Matendo ya Mitume walikaa mbele za Mungu wakafunga. Mpaka nchi inatetemeka mahali pale. Walipofunga ndio walituma watu kwa huduma. Mimi nilienda nikafunga hapa 40 days, ndio Mungu akaniongelesha Moi's Bridge. Sasa tumekuwa kwa maombi hapa ingine ndio hiyo. Mungu amefungua mlango nyingine ndio hiyo. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kuongea hivi. Roho ya Pharisees number 1 huwa inajaribu kuua maisha ya watu. Walijaribu kuua Yesu. They attempted to kill Jesus, the life of Christ. Yani inaua the life. Wacha nirudie tena. The Pharisee spirits attempts to kill the life of Christ in others. Ya kwamba hii roho ya Mafarisayo na Masadukayo huwa inaua maisha ya Ukristo ndani ya watu wengine. Inaua maisha ya Ukristo ndani ya watu wengine. Sasa unaona mtu amejazwa roho vizuri, ameokoka, unaona amekuja anajitolea kwa kanisa. Hiyo roho inakuja kumuua. Wewe ndio unaombaga? Wewe umekuja tu juzi. Wewe umekuja, sasa pastor anaenda. God willing nitainua mapastors wengine hapa, pengine ni Sunday, pengine ni kesho kutwa. Pastor anaenda, nitainua wengine hapa, nitamwagia mafuta. Oh, sasa sijui unafikiri tutamwagia mafuta watu wenye hatuwajui? Mpaka tuangalie maturity, ukomavu. Kesho unaona ndio hiyo, eh? Amekuja juzi kwa kanisa, amefanywa pastor. Hata akuje leo nitamfanya pastor. Nawaambia ukweli, hata akuje leo nitamfanya pastor, bora nimuone cheki iko ndani. Sasa wanaua maisha ya Ukristo. Ameanza kutoa unabii, wanamfuata, wanamgonga. Ameanza kusimama vizuri, amejitolea, anatoa sadaka, anatoa vitu zake kwa kanisa, anatoa mali yake, wanapiga, wanafyeka miguu. Roho ya Mafarisayo. Walikata watu miguu wakafanya. Ukisoma Biblia number 1, kuna mtu anaitwa Abel. Ukisoma Hebrews 11:4, aliuawa na ndugu yake. Na hiyo ndugu yake alimuua ni kama roho ya Ufarisayo, alimsikilia wivu, alimsikilia kinyongo. Mafarisayo number 1, spirit ambayo inabeba ndani yao ni ya pride. Ni roho ya wivu, wanakuwa na wivu na watu wengine. Hawataki kusikia mtu mwingine ameinuka. Sasa wanakuja na mafundisho ya wivu. Unajua, sijui unafanya, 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 unafanya. Roho ya wivu, wakaua huyu kwa sababu ya matoleo. Number 2, they killed Jesus and hated Jesus. Wakamchukia Yesu, wakampeleka kwa maswali, wakamfanyisha makesi, wakakaa hapo mpaka wakamuua. Hao ndio waliua Yesu. Roho ya Mafarisayo. Ni wangapi tumeua vipawa zao, tumeua huduma zao. Tunaona watu wanainuka, tunawakasikia vibaya. Sasa milango inafunguka ya kanisa, tunasikia vibaya. Na ni injili tunaenda kuhubiri. Ni Yesu tunaenda kumhubiria. Tunahubiri injili ya Yesu, tunaenda kuhubiri Yesu. Unaona mtu anapiga kazi ya Mungu. Ni wahubiri wangapi hapa Kenya wamepigwa wakiinuka? Wanawapigwa, alafu ukiwapata jioni wanaomba, wanataka wainuliwe. Ni Mungu gani mjinga anaweza inua mjinga mwenye anapiga mjinga mwingine? Unaona mtu anaomba, Baba nisaidie. Watu wameinuliwa Kenya wanawapiga. Mhubiri anaombea watu mapepo inatoka anapigwa. Anakatalia kwa kanisa akiomba anapigwa. Hata mimi kuna wakati wali question, huyu mtu anakaa kwa kanisa usiku na mchana, pesa zake anatoa wapi? Anakaa, anakula, anakunywa, anavaa, anafanya, pesa zake anatoaga wapi? Hata walishika mmoja hapa kwa kanisa wakamuuliza maswali, tuambie nani anapeaga pastor yenu pesa. Mimi ninajua kupiga magoti. Najua chenye magoti imenifanyia. Ninajua nguvu ya maombi vile imenivurutia vitu. Nami natangaza kama nabii mahali hapa. Inua mkono wako sema, baba yangu, baba yangu, huduma yangu haitapigwa, sitakatwa miguu, sitapigwa. Nakataa roho zote za vita kwa huduma yangu, by force by fire. Yeyote ameinuka kunishusha chini, scatter, scatter, by force by fire, tawanyika kwa jina la Yesu. Lazima atawanyike. Wakapiga Yesu, wakaua Yesu, wakamwekea maneno ya uongo. Roho hii ya Mafarisayo haiogopagi uongo, haiogopi uongo. Haiogopi uongo. Roho ya Mafarisayo wanaweza kukuwekelea maneno, mashtaka yenye hata hujui. Ni mashtaka ngapi tumewekelewa hapa? Last week kuna mtu amekuja ameona akaniambia, Pastor, nimeona, nimeona, nimeona. Nikamwambia hii wiki nimekuwa na makesi mbaya sana za mashtaka ya uongo.
Unawekelewa vitu zenye hata hujui ni nini. Hata uko innocent unaenda. Mama mwingine amekuja hapa juzi akaambia pastor, nasikia tu kulia. Nikamwambia lia kabisa. Yaani pastor kabisa. Ile vitu ninasikia na vile ninakujua ni vitu tu za. Nikamwambia wewe lia, ni shauri yako. Unawekelewa vitu, hata Yesu aliwekelewa mashtaka ya uongo. Bwana atusaidie sana. Ukisoma Matthew 5:20 anasema, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Yaani hiyo self righteousness wako nayo inazuilia. Yesu akaambia msiposhinda Mafarisayo na Masadukayo, hata kurithi ufalme wa Mungu ni ngumu. Kurithi ufalme wa Mungu ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, they stoned Stephen. Kuna mtu anaitwa Stefano, alipoanza kuhubiri wakamrushia mawe, wakampiga mpaka wakamua. Mafarisayo walikuwa hapo, na wakati huo Paulo alikuwa hapo, hajaokoka, Farisayo mkubwa. Wewe unafikiri hatujui mawe za maneno zenye tumerushiwa? Tumerushiwa mawe, kanisa imerushiwa mawe. Mafarisayo hiyo ndio kazi yao, kupigana vita. Hii mavita mnaona hapa Moi's Bridge hii ni roho ya dini, roho ya Mafarisayo ndio unaona kila wakati vita. Hawataki makanisa mengine, hawataki wahubiri wengine town, hawataki nini, hawataki nini. Ukiona kwa kanisa mawe zinarushiwa unagongogongo, ni hii roho chachu ya Mafarisayo. Ndio akasema ujilinde na hii roho ya Mafarisayo. Number 2, they tried to kill Paul many times. Paulo alipohubiri Injili alifuatwa na Mafarisayo na Masadukayo. Wakamfuata kila wakati wakitaka kumuua. Na ndio nikaanza kwa kuambia, kama hauna kitu ndani yako, naona watu hawakufuati, hauna kitu unafanya. Ukisikia kila mtu taunia na kutaja, unatajwa, ujue wewe unaweza kuwa ni Paulo. Unaweza kuwa ni kanisa ya Matendo ya Mitume unafuatwa. Wakajaribu kumfuata, wakampiga mawe, wakafanya nini? Wakampeleka. Kama kuna roho ninakataa, na hii mwaka nimekataa. Ambia mwenzako nimekataa. Na wewe ukatae, kataeni maroho za makesi. Kataeni maroho za makesi. Nasema tena, kataeni maroho za makesi. Kataa mali unaletewa makesi, kataa. Kataa kabisa. Ni roho ilikuwa kwa hawa watu. Walikuwa wanaenda mpaka kwa Herode kushtaka Yesu. Herode, Yesu alisema, Yesu anawaangalia makesi. Ambia mwenzako makesi. Wanaenda huko wanashtakana, oh sijui nini, Hata mimi saizi nimeshtakiwa kwa chifu. Hata mimi niko na kesi kwa chifu ya kanisa. Niko na kesi hiyo. Ambia mwenzako hata reverend yako na kesi. Lakini kabla hawajafika hapo watahara. Watafuntuka matumbo hapo. Na nimekataa kwa hii madhabahu, hakuna kesi nafanya mimi. Makesi, makesi unapelekwa mpaka kwa wakubwa, kwa polisi. Makesi, makesi, makesi. Ukiona unapelekwa kwa wakubwa, injili imebamba moto. Ambia mwenzako imebamba moto. Na hata hiyo ndio nilikuwa ninaomba tupelekwe mpaka kwa mapolisi huko ndani. Naishi nikiomba hiyo kitu sana. Unahubiri injili unashikwa, unapelekwa unalala prison. Kwani wakina Petro hawakulala huko? Kwani Paulo hakufungwa? Alafu usiku unaimba mpaka milango inafunguka, unatoka unaenda. Ah, enda huko. Ambia mwenzako, iko kizazi kinakuja cha wazimu chenye watakatalia Yesu 100%. In fact hata mimi niliomba nikamwambia Mungu nipatie kipawa chenye kitachukia dhambi. Sasa gospel yangu sio rahisi. Wewe ukikaa hapa umeitwa na Mungu. Umeitwa na Mungu ya ukweli ndio unanisikiliza. Ya yangu haina ujanja. Yangu haiongezwi maji, pure, total gospel, total power, total wholeness. Ah. Wacha Mount Zion TV kuje muone hiyo. Total power, total gospel, total wholeness. The arena of gospel. Haya pasa ni mkali, anatugonga. Nitakugonga mpaka ufike mbinguni. And sasa naomba Mungu akupee pesa. Na naomba Mungu anipee pesa. Iko mhubiri ninapenda Kenya yako na pesa na ubiriki vile anataka. Hata anakutukana anakufukuzia shetani inaenda. Naita ng'ombe ishi, ilimo ishi. Nisikia kita watu ng'ombe juzi. Enda huko mama yako, aliambia mwingine mama yako. Hata siku nyingine aliambia kingine, unafikia mimi ni girlfriend ya mama yako. Hey. Alafu anaita Mungu anashuka. Nikamwambia Mungu hizi ni mzuri hii. Unatukanana hapo na unamuita watu wanapona. Alafu akianza kuimba Mungu anashuka. Ah. Pokea hiyo mafuta kwa jina la Yesu. Na nakataa roho ya umaskini by force by fire. Kataa kwa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, hates the life of Christ in church. Haitakaki maisha ya Yesu kwa kanisa. Na ndio unaona Roho wa Bwana anakataa dhambi kwa hii kanisa. Yesu akiingia ndani yako, namba 1 dhambi unawachana nayo.
Ndio na kila wakati mtu akikuja hapa, akisimama hapa, wacheni dhambi, wacheni dhambi. Na wengine wanataka tukubaliane na dhambi. Wanataka tukubaliane na dhambi. Kusha hiyo, hapa hakuna. Ambia mwenzako, and upon Mount Zion there shall be holiness and there shall be deliverance and the house of Jacob shall possess their positions. Sasa kwa mlima lazima kuwe na utakatifu na kuwe na ukombozi. Bwana asifiwe sana. Ni jina Mount Zion inamaanisha namna hiyo. Sasa unaona wanataka kanisa ambayo imejaa zinaa ndani, kanisa ambayo imejaa dhambi ndani. Sio hapa. Ambia mwenzako sio hapa. Na tunakataa dhambi by force by fire. Unaona vitu tu tunafanya vitu za siri huko. Za siri tu tunafanya tu. Wewe unafikiri yule mama alishikwa kwa Biblia na mwanaume amefanya usherati? Kwani alishikwa saa ngapi? Nawaambia hii mwaka kuna watu watashikwa, watatembeshwa hii town bila manguo. Watatembeshwa mahali unatutazama bila manguo hapa tu na madhambi hizi tu. Ngapi si hata kuna wakati mwaka sijui gani hapa kwetu tauni hii. Nani alipitishwa kwa barabara kwa amefungwa mama kamba na hana nguo? Nafikia tujui saa 6 sijui ilikuwa Jumapili ama Jumatatu. Kwanza hapa naona itakuwa Jumatatu siku ya soko. Na ni wakati wa Christmas. Watu ni wengi kwa soko. Sasa inakataa maisha ya Ukristo kwa kanisa. Haitaki utakatifu, haitaki hofu ya Mungu. Ndio Yesu akasema jihadhari na hii roho. Sasa Mafarisayo wanaweza kukuambia twende, twende tufanye. Wewe fanya utatubu. Wewe fanya sijui utafanya nini. Wewe fanya Mafarisayo. Wacha tutatubu jioni, si tumetoa sadaka itatutetea. Tumetoa dhabihu itatutetea. Akasema jihadhari na hii kitu, mwikataa hii kitu hii chachu ya Mafarisayo. Sasa mali mko mahali hapa kanisa, napomalizia. Hii kitu haikutaka maisha ya Ukristo ndani ya kanisa. Sasa hii ndio imekuja inafanya ya kwamba kanisa, unaona sasa hizi nguvu za Mungu hakuna. Kama watu wangekubali kukaa vizuri hapa kwa kanisa, hatungekuwa tunang'ang'ana kuita Yesu. Tungekuwa tunainua mikono, Yesu anashuka, watu wanaponywa, wanafunguliwa, wanaenda. Hatungekuwa kwa maroho mengine ambazo tumepigana pigana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. What are the characteristics of Pharisee spirit? Number one, ukisoma Matthew 23, 1 to 7 utajisomea kwa sababu ya muda. Number one, wanapenda positions and praises of men. Number one, hii roho ya Mafarisayo. Number one, inapenda position. Number two, inapenda kusifiwa. Ukiona mtu anakuja akijisifusifu karibu na wewe, ujue ni mwanzo wake wa kuanguka. Ndio inaitwa kiburi. Position, nafasi, tucheo, sijui vitu gani, kusifiwa. Kama sio mimi nilileta hiyo TV kwa kanisa, kama sio mimi nilinunua, kama sio mimi nilifanya. Watu walipenda, maandiko inasema walipenda viti za hapa mbele, walipenda cheo, kukaa hapa mbele, walipenda hizo vitu. Ni mbaya sana, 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 positions. Cheo, kujisifu. Kama sio mimi nilifanya, kama sio mimi nilifanya. Ndio roho moja ya Mafarisayo. Number 2, Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, ambia mwenzako number 2. Ambia mwenzako number 2. Mwambie tena number 2. Wanapenda sheria zaidi ya Mungu, sheria zaidi ya Mungu, sheria. Wameshika sheria za Musa zaidi ya Mungu. Na nakwambia be flexible kwa will of Holy Spirit. Be very flexible kwa will of the Holy Spirit. Kwa flexible. Hii maandiko wewe ukishika ndio ni mzuri. Lakini wewe shika ufanye vile Mungu. Walikatalia sheria. Wakakatalia Musa alisema, Musa alisema, Musa alisema. Hata wakafungia roho nje. Leo ni watu ngapi tumekutana na wao? Hata leo kuna watu hawezi ruhusu wa mama wafanye huduma. Hawezi ruhusu wa mama. Si ni kweli? Sema mama asiinue mkono kakae huko nyumbani. Sheria za Musa. Number 3, the Pharisees hinders others from entering into the kingdom of God. Mtu anaweza okoka na wamtoe atoke kwa mapenzi ya Mungu. Wanazuiliaga watu kuingia kwa ufalme wa Mungu. Wanazuilia. Yesu aliongea hapo katika Matthew 23. Akasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii wala wanaoingia hamwaachi waingie. Sasa unakuja unaekea tu sheria tu vizuizi, unafungia watu wasiingie kwa ufalme wa Mungu. Number 3, the Pharisee spirit always lives in the past. They are not open to the fresh revelation. Huwa hawataki maufunuo. Wanaishiki tu Musa alisema, Musa alisema. Musa alisema, Musa alisema. Ni watu ngapi tumekutana nao wamekatalia tu neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, na hawana ufunuo. Hawana ufunuo, hawataki mambo, wanakaa kwa mambo ya zamani. Ndio nasikia zamani tulikuwa tunaomba, zamani tulikuwa tunafunga. Nini imekuzuilia leo usiombe na usifunge? The Pharisees. Present move.
Ya Holy Spirit. Hao walikataa. Yesu anawaambia mimi ndio nimekuja sasa. Kwa nyingine ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Wanamwambia hapana, we ni bado Musa. Hawataki presence move za Mungu. Hawataki the Pharisees. Hawataki hiyo vitu. Maandiko inasema namna gani katika Isaiah 42:9? Behold, the former things are gone to pass, and the new things do I declare before they spring forth. I tell you of them. Ya kwamba tazama mambo ya kwanza yamekuwa, yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya. Bwana asifiwe sana. Number 4, Isaiah 43 ukijisomea hapa inasema ya kwamba usahau ya kale, God is doing a new things. Mungu anafanya jambo jipya. Sasa hawataki mambo mapya, hawataki revelations. Nilikutana na mwingine akasema mambo ya ndimi hakuna, ndimi hakuna, mambo ya fasting hakuna, Yesu alimaliza yote. Wewe ni ukweli alitushindania, lakini mbona bado leo tumadhabahu inatutesa, maroho zinatutesa? Sasa hawataki fresh revelations. Habakkuk 2:14 napomalizia inasema hivi, maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji ya ifunikayo bahari. For the earth shall be filled with knowledge of the glory of the Lord as the waters cover up the sea. Itafunikwa na utukufu wa Mungu. Sasa nataka knowledge, nataka ufunuo. Sasa hii roho haitaki ufunuo, haitaki knowledge, haitaki nini. Ni roho mbaya sana, na ndio inakula kanisa, na ndio inakula miji zetu. Nilipokuwa nikiomba juzi, Mungu akaniongelesha mara tatu. Mwe Solomon, wewe jihadhari na chachu ya Mafarisayo. Ninaomba tena nikaleta hicho kitabu usiku, jihadhari na chachu ya Mafarisayo. Mahali tumefika kanisa, chungeni maneno ya watu. Toroka maneno, toroka vipawa, toroka vikao, toroka hawa watu ambao huzungumza ovyo ovyo kuhusu chachi yako. Toroka hivi vitu ya kutolewa kwa mapenzi ya Mungu. Niliwaambia hapa siku moja, kuna watu hawana gharama yenyu, hawana gharama yako. Unakimbia kwa watu ambao hawana gharama, hawana uchungu yako, hawana vita yako. Unakimbia wakupea ushauri gani? Watakupea ushauri gani? Juzi tumekuwa na kesi ingine hapa na pastor hapa hivi ya uchungu sana. Nilikuwa na uchungu kwa sababu ninajua mahali hawa watu wametoka. Nikasema Mungu, sitaruhusu shetani apigane hapa. Sasa nyinyi mmekimbia kwa watu ambao hawana uchungu yenyu. Hajakuzaa, hajui ulitokea wapi, hajui vita ambazo umepigana, hajui chenye umefanya, ndio unaenda pale ya kushauri. Na niliona leo tuko na rebels wengi kwa nyumba ya Mungu. Mimi ninaomba Mungu akutetee. Ninaomba Mungu akupiganie. Naomba Mungu akufungue macho ya kiroho. Ninafukuza mafarisayo karibu na wewe. Ninafukuza masadukayo karibu na wewe. Ninasema tena watoke kwa anga yako, watoke kwa muji mahali hapa. Hiyo roho tunaikataa by force by fire. Heshimu watu na upokee vipawa za watu. Ukiona watu wameinuliwa, furahia Mungu. Wacha kwenda kuongea huko vibaya vibaya. Wacha kuongea vibaya vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mhubiri mmoja nimeona mtu hapa jana, in fact ni jana nimeona. Kesi ya yule mhubiri alipokuwa Mombasa. Pastor Ezekiel alikuwa anabebwa na mtu mmoja mkubwa, CID. CID mkubwa. Anamuongelesha, wewe, ni wewe kweli? Ni wewe kitu umefanya? Ni wewe umepatikana hivyo. Alafu kwa sababu amebebwa, ameenda. Alirudi nyumbani akaambia Mungu, mimi nabeba mtumishi wa Mungu ambaye anafanyishwa kesi. Kesi yake ikiisha, Mungu mimi sirudi kwa hiyo kazi tena. Sirudi kwa hiyo kazi ya UCID tena, nimewachana, sitafanya hiyo kazi tena. Na akamwambia, wewe mtumishi wa Mungu, kesi yako itaisha leo, haukai huko ndani. Sasa amewacha kazi, ameenda kwa kanisa huko, akajitambulisha. Pastor alimsimamisha mbele ya watu. Akamwambia, nimewacha hiyo kazi, sitarudia makosa ya kubeba mtumishi mkubwa Kenya, anafanyishwa kesi za aibu aibu mahali hapa. Akawacha kazi. Na bado young, sio mzee, iko hata enda kwa social media utaziona. Bado ako young. Sasa we umepata kazi hapo ya kuongea vibaya vibaya tu hapo. Watu wanalilia kanisa zao, watu wanalilia huduma zao. Wewe unahusika hapo tu kwa maroho za Mafarisayo na Masadukayo. Chachu hiyo lazima tuitoroke by force by fire. Na tumeikataa mfululizo kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema Baba yangu, Baba yangu, asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa wema wako Jehova. Nimesikia kile ulitaka Jehova kwa sababu ya kanisa Baba. Na siku ya leo Jehova, ninaomba rehema zako, ninaomba huruma zako Bwana. Tusamehe dhambi na makosa katika jina la Yesu my Father. Kama jinsi neno lako limesema Bwana, tujihadhari Bwana na chachu ya Mafarisayo. Baba yangu nisaidie Jehova, nipatie roho ya hekima, roho ya discernment Baba, nisaidie kutambua maroho Haya na madhabahu haya Jehova, katika jina la Yesu my Father. Ninakataa hiyo roho ya Masadukayo, ninakataa hiyo roho Baba, naikataa ndani yangu Jehova, na Mafarisayo Baba, mahali nimehusika Baba, kurusha mawe Bwana, kupigana Jehova, nisamehe Jehova, nitakase kwa jina la Yesu my Father. Mahali nimekataa roho ya uungu, nimekataa Jehova, nisamehe Jehova, nitakase Jehova, katika jina la Yesu my Father. By force, by fire and by the blood of Jesus, tunafukuza hiyo roho Baba, tunaikataa kwa anga ya kanisa, tunaikataa by force, by fire. Kataa hiyo roho ya Mafarisayo, kataa hiyo roho ya Masadukayo, kataa, kataa my God, kataa hapa Moi's Bridge, kataa kwa anga ya kanisa, kataa my God, kataa kwa muji, kataa hey Baganta, rieka baganta my Father, in the mighty name of Jesus. Tunaikataa my God, naikataa Jehova, tunaikataa. Sema tunaikataa, sema naikataa, naikataa na roho yangu yote. Tunaikataa Baba, tunaikataa my Father. Tutaruhusu ukweli wa Bwana, tutaruhusu uungu wa Bwana. Hey my God, katika jina la Yesu my Father. Omba kwa dakika moja, waambie Bwana, hiyo roho tunaikataa kwa anga ya Moi's Bridge, kwa anga ya kanisa, kwa anga ya mji wetu. Kataa hiyo roho ya Mafarisayo na Masadukayo. Ambia Bwana, naikataa, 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 naikataa. Kataa, kataa, rakazata prazuka le mashalabaganta rika prozuka maganta my God. Kataa hiyo roho, ambia Baba tunaikataa. Kataa, kataa hiyo maroho. Ambia Bwana tunaikataa. Ni roho za unajisi, ni roho ambazo zinaharibu kazi ya Bwana my God. Ni roho ambayo inatoa watu kwa mapenzi ya Bwana. Ni roho ya rimashata prazuka maganta, rimashalabaganta my God, riakazagada prazuka, riamashandarabaganta my God. Kataa, kataa, kataa. Ambia Bwana nakataa hiyo roho in the mighty name of Jesus. Reprozuka maganta my God, reprozuka maganta my Father. Sante Yesu Kristo my God, sante my God. Ninaomba Bwana unisaidie my Father, hata nami Jehova, katika jina la Yesu Kristo my Father. Ni asante my Father, tunaenda kukubaliana na ukweli wa roho my Father. Tutakubaliana Jehova na kile unataka. Oh raka prazuka rima shata prazuka maganta. Asante Kristo my God, asante Jehova. Inua mikono yako, sema Baba yangu, Baba yangu, sema Baba yangu, Baba yangu, nipatie roho ya ufunuo na roho ya discernment my Father, niweze kutambua Jehova manabii wa uongo Jehova na manabii wa ukweli Baba. Nisaidie Jehova, niweze kutambua Jehova chachu za Mafarisayo. Ninakataa Jehova, sio sehemu yangu, katika jina la Yesu. Sante Yesu. Pastor.